94.5 wakijiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na michuano mikubwa kabisa ya vilabu barani Afrika. Na ukumbuke kwamba Simba ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wao hawaanzii awali mechi za awali kama watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Sasa twende kule kuangalia yanayoendelea. Na jana walikuwa na mechi eh?
Ya, jana walikuwa na mchezo wa kirafiki wakicheza na Aigle Noir kutoka kule Burundi na waliwabugiza goli 2-1, mabao ya Bernard Morrison bila kumsahau Kibu Dennis wakiingia kambani katika mchezo huo. Sasa tumezungumza na kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Ezekiel Kamwaga kutupasha mengi zaidi kuhusiana na kambi hiyo ya Arusha.
Kwani Kibu Dennis ni mchezaji wa Simba?
Sasa kama anavaa jezi ya Simba na anacheza mkongwe, Tutafanyaje?
Mbona hajatambulishwa? Haya, tuendelee.
Mkongwe vipi mkongwe?
Maana mimi sijawahi kuona.
Aila swali tutamuuliza Kamwaga, ngoja si atakuja.
Haya.
Labda mchezaji wa timu B.
Sasa sisi kwa mujibu wa ratiba ya Simba tumemaliza ratiba yetu ya mechi za awali za pre-season, na sasa akili yetu yote ipo katika mechi ya Simba Day ya tarehe 19 dhidi ya MZB Tout Puissant Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunatarajia kwamba timu ya TP Mazembe itawasili tarehe 18 saa 7 mchana kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia hapa Dar es Salaam, na sisi timu yetu ya Simba itafika hapa Ijumaa jioni. Kwa hiyo maandalizi kwa maana hiyo tumekamilisha pre-season vizuri. Sasa ni mazoezi madogo tu mwalimu anaviona tayari kujiandaa na mechi hiyo ya tarehe 19. Mwalimu ameshaona vitu ambavyo ameviona, na mimi nashukuru binafsi nilikutana naye kama siku tatu zilizopita na akaniambia amejifunza vitu vingi sana vipya katika hii timu, na watu ambao watakuja mpirani kwenye mechi zijazo ya Simba Day wataiona Simba ambayo inatofautiana na Simba ambayo wamezoea kuiona. Timu hii imeandaliwa vizuri na Mazembe pia tunacheza nao wakiwa wametoka kwenye pre-season yao Morocco. Kwa hiyo tunakutana timu mbili ambazo zimemaliza vizuri maandalizi yake na zinakutana kuonyeshana kazi.
Ndio wiki ya Simba Day, tiketi vipi, mauzo yake yanakwenda vipi na lojistiki nyingine ambazo zitafanikisha tamasha hili kunoga zaidi?
Leo ndo tumeanza kuuza tiketi kwa maana ya watu kwenda kuzinunua au kushika mkononi, na nashukuru sana Paul kwa kuarifu kwamba kwa kweli wanasimba wameitikia vizuri sana swala la tiketi. Leo zile tiketi za shilingi 200,000 za Platinum zimekwisha zote rasmi. Tumebaki sasa na tiketi za VIP A, VIP B na C na zile za mzunguko. Bado tiketi zipo za kutosha. Tunazidi kuhimiza watu wazidi kununua tiketi haraka na mapema ili kwamba ikifika tarehe 19 asubuhi tu watu waweze kwenda mpirani na kufaidi kila kitu. Kwa hiyo mauzo yanakwenda vizuri, nashukuru kwa kweli kuitikiwa na Simba ni kubwa, na tunajua watu wengi kabisa wanapanga safari kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia tamasha la Simba Day.
Nam ni Ezekiel Kamwaga huyo, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba, akitueleza mambo yalivyo katika kikosi hicho kuelekea kilele cha wiki ya Simba, Simba Day. Na jana wamecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Aigle Noir wakipata ushindi wa mabao mawili
Ya, kwa 2-1.
2-1.
Nadhani wanajiandaa vizuri kwa sababu wanapata mechi nyingi za kujipima. Japo mwingine anaweza kahoji kwa nini mechi nyingi ambazo wanacheza za kujipima ziko behind closed doors, lakini nadhani watakuwa wanahitaji muda wa kufanya maandalizi yao binafsi. So mimi na expect kwamba Simba anaweza kaonyesha kiwango bora sana kwenye siku yao Jumapili kuliko Yanga, kwa sababu ukiangalia pre-season yao imekamilika. Ina kila kitu yani. Wamepata muda wa kutosha, wamepata mechi za kutosha. Kuna advantage mbili ambazo Simba wamezipata kwenye pre-season zao kulinganisha na Yanga. Kwanza kutokushiriki Kagame, lakini la pili kuanzia kwenye stages zinazofuata za Champions League. Kwa maana yake wangekuwa wanaanzia kwenye round hizi za mwanzo kama Yanga, sasa hivi tusingekuwa tunazungumza kama wako kwenye pre-season. Wangekuwa wako kwenye competitive games wakati huu. Lakini kwao imekuwa ni advantage nyingine ya kupata muda zaidi wa kufanya pre-season. Nadhani hiyo ndo sababu kuu ambayo naona pia zitaweza kuifanya Simba ikama vizuri siku ya Jumapili. Lakini pia transfer zao nadhani pengine inawezekana pia zinaanza kuseto, achilia mbali zile sare sare mbili ambazo alizipata Morocco, na sare mbili ambazo anazipata Morocco amezipata dhidi ya timu ambazo tunasema ziko vizuri pia. Kwa hiyo you never know, ila mimi imani yangu inaniambia wata turn up vizuri Jumapili.
Yeah.
Simba watatana
Vizuri.
Na ni kweli inawezekana hicho Jobu anachozungumza mi nakubaliana naye kwa sababu ukitazama legendari mpaka hivi sasa Simba amecheza michezo mitano ya kirafiki nyumbani hapa, michezo mitatu dhidi ya Fountain Gate walienda sare, lakini Coastal Union walienda sare, lakini Fountain
Coast Union.
suluhu ya bila bila.
Gate suluhu, lakini jana wameweza kushinda na mbili kule Morocco. Hiyo inaonyesha picha kabisa kwamba pre-season yao ni nzuri, lakini ukiachana na hilo pia mechi yao ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika wanacheza Oktoba 15.
Yeah.
Oktoba 15.
Still bado atakuwa na muda mpana sana wa kujifua
Kwa wana muda. Ligi itaanza alafu mechi ya ligi ya mabingwa atakuwa dimbani.
Yeah.
Kwanza Simba wanajificha kwa sababu they save the best for the last. Yani wanataka waonyeshe kilicho bora katika siku ya utambulisho wa wachezaji. Kwa hiyo huwezi ukacheza hadharani, na kwa katika mechi hizi wasingeweza kucheza hadharani, wangepunguza ile ladha ya Simba Day.
ya siku yenyewe. Yes.
Kwa hiyo siku hiyo wataintroduce wachezaji na wataintroduce timu yao, na tunataka tuone wanavyocheza. Na swali la msingi kwa Simba ni namna gani wanaweza wakacope na season ahead bila Chama na Miquissone.
Okay.
Hilo ndo swali ambalo mashabiki watataka majibu kuanzia siku watakayoanza kuiona timu yao, na of course ni kitu kikubwa kinachowakabili Simba this season, na sio Simba tu, timu yoyote inavyoondokewa na key players wawili wa hadhi ya Chama na Miquissone, iwe Ulaya iwe hapa iwe kokote kule, watu wanataka majibu, na ndio hamu kubwa ya mashabiki. Na sisi hapa hatuna cha kujadili Simba kwa sababu tunasikia Tukibu kafunga Morrison, hatujui wanachezaji.
Yeah.
Sakho amefunga.
Goli limefungwaje fungwaje?
Sakho hatujui kwanza wanachezaji, let alone kujua kwamba mambo mengine ya msingi wanajilindaje, wanadefend vipi viungo, nani anashine, nani anaweza akamtoa Luanga kwenye position yake au Mkude. Hayo maswali tutaanza kuyaona Simba Day, lakini kwa sasa wanatuziba mdomo. Na kitu cha msingi lakini kwa Simba kama alivyosema Jobu ni kwamba wamecheza mechi nyingi za kirafiki.
Advantage yoyote ya kucheza mechi hizi ambazo haziruhusiwi mashabiki, bila shaka inaweza ikawa ni kitu safi sana kwa Simba, na ndio dunia nzima inavyoenda.
Yeah, ni kitu bora sana. Yeah, ni kitu bora sana kwa upande wa Simba. Kwangu mimi Simba wamefanya usajili wa wachezaji wengi sana, na ninaamini Simba kwa sasa wana replacement ya Miquissone, lakini hawana replacement ya Chama for now. Kwa hiyo mwalimu atakuwa anahitaji wale wachezaji ambao wamewasajili, mfano Sadio Konate. Kwangu mimi ni box to box player, sio number 10 kama ambavyo alikuwa anacheza Chama. Una Larry Bwalya pia ambaye ni box to box. Kwa hiyo unakuwa unahitaji mtu ambaye ataweza kuunlock defense ya wapinzani, na nimekuwa namuona Larry Bwalya anafiti sana akicheza kama box to box. Kwa hiyo mwalimu atakuwa anaangalia kwenye option tatu alizokuwa nazo, Konate, Larry Bwalya, lakini pia Papi Sakho ambaye pia anaweza kuswitch kucheza kama namba 10 ingawa sio position yake ambayo ni natural. Mwalimu atakuwa anahitaji kuona ni nani ambaye ataweza kufiti. Simba wana competition pembezoni mwa uwanja, wana zaidi ya wachezaji 6 ambao wanacheza kule. Kumbuka wako na idadi ya wachezaji 13 wa kimataifa. Kwa hiyo mwalimu atakuwa anahitaji kuona ni mchezaji gani ambaye ataachwa, ni mchezaji gani ambaye ana deserve. Wote tulikuwa tunamzungumzia Chikwende kwamba maybe ni flop, anaweza akaachwa. Lakini kama ulimsikia Ezekiel anasema tutawaambia baadaye. Ina maana mwalimu anataka kutengeneza fair kwa mchezaji yote ambaye ataperform ndo ataweza kukeep ile namba. Kwa hiyo kupata game nyingi za pre-season, kuendelea kucheza, nafikiri sasa hivi watakuwa wako na fresh legs na watakuwa wanaendelea kuwa vizuri siku hadi siku. Tuwape muda, tutaona kwenye game dhidi ya TP Mazembe kitakuwa ni kipimo tosha sana kwa midfield kama akina Soze ambao wanacheza pale TP Mazembe. I think tutaona game ambayo ni bora na tutaanza kumjaji mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kimataifa nadhani wanaenda kucheza na Galaxy kwa sababu ana mtaji wa magoli mawili, alishinda mechi ya kwanza kutoka Botswana. Kwa hiyo wanahitaji kujipanga kwa sababu tayari Galaxy wamepata game nyingi sana na tayari wameshaingia kwenye mashindano. So kuingia kwenye mashindano ya kimataifa wao watakuwa wako fiti zaidi ya Simba. Kwa hiyo kuendelea kupata game kama hizi, For them itakuwa ni the best.
Tusubiri tuangalie mechi dhidi ya TP Englebert Mazembe itakuwaje, lakini kumbuka kwamba miamba hiyo ya soka kutoka Jamhuri ya Watu wa Kongo itakuwa inatua nchini siku ya Jumamosi na ikitokea moja kwa moja nchini Morocco ambapo kule wamekita kambi kujiandaa na msimu mpya.
Ya kabisa.
Katika orodha yao mbona Thomas sijamuona Ulimwengu?
Thomas Ulimwengu katika orodha ya wachezaji wanaokuja.
Wanaokuja sijui kuna nini.
Sijajua, na jana Simba walitoa orodha ya wachezaji ambao watakuja TP.
Ya Thomas Ulimwengu hakuwepo, na nadhani hili tutafanya jitihada za dhati kumtafuta mwanahabari mwenzetu ambaye yupo Kongo kule.
Mwenzetu Elisha Iragi yuko kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pengine atatupatia majibu kulikoni ama ametolewa kwa mkopo kwenda klabu nyingine huko nchini Kongo na kwingineko barani Afrika.
Ya kabisa.
Hawezi, ni moja kati ya wachezaji walioperform sana msimu uliopita kwa TP.
Basi labda pengine amepata mapumziko ya kwake ya kupumzika kidogo.
Sasa winga hapa kuna message bana, mdau mmoja ameniandikia hapa, anasema legendari, mbona hamzungumzii Ibrahim Ajibu kwamba huenda kawa msimu wake bora kabisa wa 21-22.
Yeye kamuona wapi?
Unajua vitu vingine, mpira si mchezo wa chumbani.
Yes.
Na unakumbuka meneja wake aliwahi kuja hapa kabla ya mwanzo wa msimu uliopita.
Ndio.
Ajibu meneja alikuja akajinasibu kwamba safari hii ndio tutamuona Ajibu haswa, lakini ndio hakucheza mechi nyingi kuliko msimu mwingine wote wa mpira tangu tunamfahamu.
Ajibu kabisa.
Kwa hiyo hivi vitu hatuwezi kuzungumzia preview ya vitu ambavyo ngoja kwanza msimu uishe alafu tutajua.
Na pengine katika mechi dhidi ya TP kama atapata nafasi tunaweza tukapata ile taswira ambayo wewe unapenda kusema kama kweli Ajibu amerudi katika kiwango chake ama namna gani, lakini wengi wanaona kwamba Ajibu sasa huenda akapata nafasi kama atakuwa amebadilika kwenye kikosi cha Simba kutokana na kuondoka kwa Clatous Chota Chama. Tuwashukuru sana washirika wetu katika kivumbi cha kwanza cha soka la nyumbani ambao ni